You're bombing like a bomb with Giant Man.
Siku ya jana haki imetendeka kwa watu ambao wamehusika na mauaji ya rapper XXXTentacion pamoja na rapper Pop Smoke. Taarifa hizi zilitoka katika nyakati tofauti, ambapo iliripotia kuwa watu watatu waliohusika na mauaji ya rapper XXXTentacion mwaka 2018, Dedrick Williams, Michael Bolton pamoja na Trayvon Newsome, baada ya siku kadhaa kukutwa na hatia kuhusika na mauaji hayo pamoja na unyang'anyi, siku ya jana walihukumiwa rasmi kifungo cha maisha jela kila mmoja kwa kosa hilo ambalo alifanya mwaka wa 2018 mwezi Juni huko Deerfield Beach, Florida nchini Marekani. Watu hawa watatu ambao wamehukumiwa kifungo cha maisha jela ni kati ya mtu wa nne ambaye yeye alikutwa na shtaka la second degree murder, ni kuhusika kwenye mauaji hayo rapper XXXTentacion mwaka uliopita, lakini mpaka sasa bado hukumu yake haijatolewa. Jina halisi la XXXTentacion ni Jason Onfroy. Huyu alifariki kwenye duka la pikipiki alipokuwa akitoka, ambapo grupu la watu hao wanne walimvamia na kumnyang'anya kiasi cha fedha dola 50,000, lakini pia kumpiga risasi na kupeleka umauti wake huko Florida miaka 5 iliyopita mwaka 2018. Na taarifa nyingine sasa inamhusisha rapper the late Pop Smoke. Huko Inglewood, Calif nchini Marekani zimetoka taarifa kuwa mmoja wa wauaji kati ya watu watatu ambao ni washukiwa mauaji rapper Pop Smoke ambaye walimvamia huko Hollywood Hills kwenye mansion siku ya jana, mtu huyo alikutwa na mauaji ya kukusudia, na by then kipindi ambacho anahusika katika mauaji hayo alikuwa na umri wa miaka 17 tu. Ni mtu ambaye ameweza kukutwa na hatia hiyo na sasa ana umri wa miaka 20, hivyo amehukumiwa kifungo cha miaka 4 jela, na kuwa hiki ni kifungo ambacho atakitumikia katika jela ya watoto wadogo, yani wenye umri kama kwake ana umri wa miaka 20. Na pia maamuzi haya yamefuatia kwa kile ambacho alikifanya, yani alihusika kwenye mauaji moja kwa moja akiwa na umri mdogo wa miaka 17 pekee. Judge ambaye alikuwa akiendesha kesi hajaliweka wazi jina la mtu huyo kutokana na miaka ambayo amehukumiwa ni miaka 4 pekee, na kuwa kile ambacho alikifanya alikuwa na umri mdogo. Na rapper Pop Smoke ambaye jina lake halisi ni Bashar Barak Jackson aliuawa mwezi Februari tarehe 19 mwaka 2020, na baada ya miaka 3 sasa hukumu ya wauaji imeweza kutoka rasmi siku ya jana. So haya ni matukio mawili ambayo yameweza kutokea katika siku moja kwa wauaji wa rappers hawa Pop Smoke pamoja na XXXTentacion kuweza kuhukumiwa vifungo. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.